Inakuwaje wazee? Fresh.
Hernando, salimia.
Kaka. Inakuwaje mzee? Kama kaa.
Salama kaka.
Bwana mbali.
Mbali sana.
Kutoka Mikocheni mpaka Kigamboni mbali sana.
Ni mbali sana, najua ni mbali.
Inakuwaje?
Hernando. Iblax.
Mambo yanaenda lakini.
Iblax yuko. Hernando, tuko poa. Ndugu.
Hii ndio timu yako nzima au wengine hawako hapa sasa?
Hawapo, lakini sasa nikiwa naita majina wanakuja.
Okay.
Yeah.
Timu yako ili kamilike ina
Timu wa watu wa saba. Ndo director, ndo manager, ndo producer, ndo kila kitu.
Okay. Okay.
Iblax sikuoni uko wapi?
Ibrax.
Wajina.
Huyu ni nani sasa?
Ni wajina.
Ni wajina wako wewe. Unaitwa Ibra pia.
Ibla.
Okay.
Ndio anayeshikilia kila kitu ndo. Huyu hapendi kuonekana. Ah, nenda. Huyu ndo kila kitu Tanzania.
Sawa, sawa.
Bila mimi huyu hayupo.
Twenzetu juu tukapiga story.
Na bila yeye mimi sipo.
Kwa hiyo huyu ni director na producer.
Na producer.
Okay. Leo tuko na Kingpusi, tunapiga story nyingi kuhusiana na yeye kwenye Batani leo. Mzee kimya kimya, lakini ni moja kati ya macomedian ambao wana mafanikio kwa sababu lifestyle tu peke yake ina prove kwamba kuna hatua ambazo wamepiga.
Jigedu. Nishapata hela.
Ulipapataje hapa?
Hapa tulipopataje? Kwa wenye kupambana.
Okay. Na mara nyingi ni hivi hivi comedy tu au kuna biashara nyingine out of comedy ambazo unafanya ndo zikakupelekea upate mafanikio hivi ambavyo umeyapata? Kwa sababu mimi nimefika hapa mzee.
Hivi nikwambie kitu. Unajua sometimes tume comedian wenye ukweli na kuzingatia.
Okay.
Acha ni mfano. Ndio umefika kwangu.
Okay, nimepaona.
Umepaona? Umepanda juu, twende juu.
Okay, ngoja tupande juu. Hapa ni nyumbani kwa Kingpusi, tunatembea mwanzo mwisho. Muone jinsi ambavyo mapambano yanaendelea. Sio rahisi unajua eh?
Rahisi bwana.
Sio rahisi kaka. Usiwapeleke watoto maji marefu, unajua eh?
Kwetu ndo hapo.
Hii tumejenga kabisa au tumenunua kama ilivyo?
Tuna hela. Na hapa pachafu hatuwezi kununua sababu hapa ingilie hela zetu.
Okay. Oh.
Pana nyenyele.
Okay. Turudi kwenye kazi yetu. Ukirudisha miezi kadhaa nyuma, ulikuwa unafanya na wale wamama ambao wana miili hivi. This time ufanye nao.
Ndio.
Naona timu nyingine na wengine walikuwepo kipindi hicho. Tumeachana nao wale, tuko na hao wapya, au kila episode na kila series kwenye comedy yako unakuwa unabadilisha watu.
Nikuulize swali. Bosi wako anapenda content moja, anapenda ili uweke ubunifu.
Hapa ubunifu ni kitu muhimu zaidi.
Mimi nafanya ubunifu.
Okay. Lakini wale ni sehemu ya timu yako.
Sehemu ya timu yangu. Nyinyi bwana, nyinyi. Hernando.
Wanataka kujua.
Bwana wale sio sema timu yangu.
Okay.
Ni sehemu ya upambanaji wangu. Majibu mtafute Blacks.
Ibrax. Okay. Sawa.
Meneja yangu.
Sawa.
Mengine.
Nipe experience ya wewe kutoka hapa mpaka kwenda kufanya na wale wa Hazabe.
Mtafuta atakupa majibu.
Kwa hiyo Ibra kukuambia chochote kwamba tumefikaje pale tukawapata, kwa sababu ni watu ambao Kiswahili chako na wale wanachoongea ni vitu ambavyo hamuelewani.
Wewe ndugu zangu, unajua mimi Mzabe.
Kweli?
Kabila langu ndilo.
Kwa hiyo kukutana na changamoto yoyote kuwapata na kufanya nao kazi.
Na sijapata changamoto kwa sababu ni kabila langu. Yaani
Hapo umemaanisha nini kaka?
nakwambia kwamba karibu nyumbani. Hapa tulipokuja, tulipoamua kujitafuta
Okay.
kwetu polini.
Lakini mimi ni shabiki wako pia. Nimeshawahi kushuhudia ukiwa unapiga story ukasema wewe ni mtu wa Kigoma. Moja kati ya interview ambazo umepiga kwenye stations zingine huko, umeshawahi kuongea kwamba wewe ni mtu wa Kigoma. Leo umeniambia wewe wale ndugu zako. Hapo sijaelewa vizuri.
Na kujibu sio shida. Ndugu yako ulizaliwa nao leo kufa naye.
Wote ndugu zangu.
Ndugu zangu. Basi mimi ndugu zangu wa Tanzania.
Okay.
Yote ambaye ni Mtanzania ndugu ya.
Okay.
Sema kama pole mwana sema sema baraka papa.
Moja kati ya
Sema papa sema
clip yako ambayo imeenda viral sana ni ile ambayo umejiangalia kwenye kioo like kama ukashtuka hivi. Likes nyingi, comment nyingi, lakini pia watu wawashare ni wengi. Wewe unaona ni kitu gani hasa kilichopelekea hadi ikaondoka vile?
Wewe unaita nani?
Tofauti na zile zingine.
Wewe unaita nani? Unaita nani?
King
Baada ya kuniita king, kusoma bio yangu ni nini? Content Nifanye nini sasa wakati mimi content creator nchi yangu inahitaji ni create.
creator.
Nifanye nini?
Okay. Na ile imekupa mafanikio kiwango gani? Kwa sababu
Imenipa hela, sio mafanikio, hela.
Okay. Instagram sasa hivi wanalipa au umepata deals kibao kupitia ile clip?
Imenipa hela. Wanalipa Instagram wanalipa kwa hela. Usidanganye mtu wa miaka 2, miaka 3 akaja kufanya Instagram afa akosa hela. Mimi nimelipwa na Instagram.
Kupitia ile. Okay. Noma sana.
Nalipo tena vizuri mno. Meta amenilipa.
Meta wenyewe.
Meta amenigawa aina tatu. Facebook, Instagram, TikTok.
Okay. Una statistic nzuri.
Ah, kumbe yupo.
Oh, okay.
Tuendelee.
Sawa. Na clip gani nyingine ambayo tuliipiga mwaka huu tukasema noma kabisa, kwa sababu tunaendelea kufunga mwaka hivi. Mimi nataka tu review zile kazi ambazo umefanya.
Bado hatujaasa, watawapa nafasi wachekeshaji wapate nafasi ya kuvaa kifua. Sina clip ya mwaka mimi.
Okay. Wewe clip zako zote zinaenda
Za clip zote za mwaka huu. Mwaka ukipinduka mimi na clip za mwaka utakao kuja. Afu usiwape nafasi.
comedian wengine.
Na usiwape nafasi kwenye macho yangu.
Okay.
Na uchungu nao wanajua.
Walikukosea nini comedian wengine hadi una uchungu nao?
Na uchungu nao tu. Walinidharau.
Na
Baadhi yao walisema mimi sijui. Afu mimi na uchungu. Sio uchungu wa kuzaliwa, sio wa kukua. Na uchungu nao.
Kwa Mr. Mwanya una uchungu naye. Ndalo.
Swali kitu kimoja. Hebu lete ma comedian. Usiniletee ma celebrity.
Kumbe kuna macomedian na macelebrity. Kwa 90% ya watu ambao sasa hivi
Unataka kukutana na Ibra au unataka kukutana na Pusi?
Mimi nataka nikutane na timu nzima ya Pusi. Pusi, Pusi team.
Asa Pusi ndio mimi, kuna mtu anaitwa Ibra.
Okay.
Usitake tuongelee ma celebrity, tuongelee ma comedian.
Okay. Kwa maana hiyo wewe sasa, kwa ambao watu wanaona macomedian sio macomedian kwa wewe, kwa nafsi yako.
Kaka, tusiongelee ma celebrity, tuongelee ma comedian. Ile inatosha tu. Ni maana wewe kwa akili zako leta ma comedian, acha ma
Eriki. Eriki.
Eliki.
Yule mwenye kisauti kidogo.
Eliki, marehemu Eliki.
Marehemu ya.
Tunasema alifanya vizuri, tuseme ina lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Oh. Inabidi tuseme rest in peace.
Ah, basi ukisema rest in peace, mimi nimeachia majukumu. Nimeachia majukumu ambao wewe
Wajaji.
unavyoletea comedian wako, tupo sisi wote tupo.
Okay.
Watu wazuri, tunafanya vizuri. Mimi na machungwa ndugu ambao waliniachia mkono. Tuishi hapo. Sio tukae tuoneshane magari tu.
Numbers.
Sio tukae tuoneshane kwamba wewe ulikuwa nani. Nitie numbers.
Kwa hiyo numbers wewe ni kila kitu. Na imeshatokeaga umefanya stand up comedy. Eh?
Stand up comedy.
Kwenye majukwaa yao sikuoni.
Wanajua, wanajua. Nimefanya sana. Nimefanya basi tu hapo.
So si hatuwapi nafasi, sisi tunapiga story yetu sisi.
Sitakuwapa nafasi. Da, okay.
Mimi na wewe nataka tupige story zetu sisi, tuachane na watu wengine. Unajua wewe ni kioo cha jamii. Ni mtu ambaye una inspire watu wengi sana. Kuna watu wanakuangalia wewe kama mfano, si ndio? Wakati unafanya stand up comedy, ulifanya kwenye majukwaa ya watu unajua au ulikuwa kwenye jukwaa lako mwenyewe?
Nilifanya kwenye majukwaa watu wote wanajua bwana. Mimi kipindi nafanya
Ibra, usitoe nafasi nyingine tena kaka. Post yako ya mwisho ya YouTube kama miezi miwili iliyopita, tumeisusa YouTube au tumeona kuna biashara sasa hivi?
YouTube. Hakuna mpinzani wangu YouTube. Nimeamua kuacha tu kwa sababu hamna mpinzani.
Ukimsikiliza Cremovevo anasema yeye pia hana mpinzani YouTube.
Yaani nikae nimsikie Cremovevo. Au nataka nimuongelee ili apate faida.
Sijasema muongelee. Ibra hatumuongelei tena. Hatumuongelei. Tutarajie kuona posti nyingine ukiposti kwa maana ya kuupload YouTube, kwa sababu kuna mashabiki wako.
Tushuke chini.
Tushuke chini. Tunashuka chini, tunapiga story na Kingpusi leo. Na Ibra
Huyo Ibra mnao muita. Usimuite Ibra unavyotaka kumuita.
Nimuite King Ibra.
Sio King Ibra, muite tu Ibra.
Wakati na scroll simu yangu hapa, hii clip imenifurahisha sana.
Ndio.
Kinambers ina likes milioni 5.6
Africa, sio Kinambers, Africa.
Africa. Kwenye comment ina comment 55,000.7. Watu walioshare ni milioni 9.5.
Huyo ndo Mtanzania pekee aliyezaliwa kabla Tanzania haijapata uhuru.
Hii mpaka wasanii wakubwa namba hiyo hajaipata hiyo.
Hiyo ni Mtanzania, hii hesabu ni Mtanzania pekee aliyezaliwa kabla Tanzania haijapata uhuru.
Ni Mtanzania
pekee aliyezaliwa kabla Tanzania haijapata uhuru. Faida yake imeonekana kipindi cha